Akamwambia kwa nini mnamsalimia na sisi hautupi tano? Ndio ilivyoanza.
Tupelekea vijana wa Arusha wengi tunapotea, ni ushamba bado tunao ule wa kizamani.
Brother anataka msalimie brother, afu brother hataki sasa kuwasalimia wale wadogo sababu ni wadogo zake.
Salamu kama alivyokuja alivyoambiwa, mimi dakika ya mwisho nilivyopigiwa simu nilivyofika hapa ni mambo ya salamu.
Kwa hiyo sasa yeye kama alikuwa ameona kama hajasalimiwa, wangemwacha tu mtu apite na mambo yake. Kwani salamu ni nini ase?
Kumtoa umauti mwenzao kisa tu salamu. Sasa sijaelewa kama kuna kitu kingine au ni hiyo tu, kwa sababu ni wajomba.
Tuliwauliza sababu ni nini, walidai ni salamu. Na wahusika tunaoambiwa ni wajomba zetu.
Wakaambiwa ni nyinyi ndio mmefanya tukio hivyo, akasema ni sisi ndio tumefanya. Kwa nini? Ni salamu tu.
Kuna mtu kafa huku barabarani, kuja kumbe ni mdogo wangu.
Wamemkata hapa kichwani ndo nani kubwa na hii hiki cha chembe. Naona hiki cha chembe ndo kilichokuwa kimesababisha, na nyingine walimtoboa huku, lakini kile cha chembe ndo kilichomtoa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Tumekuja kuripoti tukio la kijana anayefahamika kwa jina la Emmanuel Thomas mwenye umri wa miaka 37 ambaye amefariki dunia jana majira ya saa 4 usiku kuelekea saa 5 baada ya kuchomwa visu na ndugu zake ambao hao anawaita wajomba. Tukio hili ni baada ya Emmanuel ambaye alifika dukani, ambapo sababu kubwa Emmanuel alishindwa tu kuwapa tano kama salamu. Ndipo vijana hao wakamuuliza Emmanuel kwamba kulikoni hautusalimii? Ndipo akawaambia kwamba nyie bado vijana wadogo, mnapaswa mnisalimie mimi. Vijana hao sasa wakatoa visu walivyokuwa navyo wakamchoma Emmanuel ambapo alifariki dunia. Lakini kwa mujibu wa mashuhuda wameeleza kwamba vitendo hivi vimekuwa vinawaumiza watu wengi mtaani, kwa sababu vijana baadhi wanatembea na visu, jambo ambalo linaendelea kuhatarisha usalama katika eneo hili. Tumezungumza na baba mzazi wa Emmanuel, tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa pamoja na mashuhuda mbalimbali wa tukio hili, wakilaani vikali na kuomba sheria kali zichukuliwe dhidi ya waliofanya kitendo hiki. Lakini tayari jeshi la polisi linaendelea kuwashikilia vijana hao wawili waliotekeleza mauaji hayo.
Naitwa Thomas Leseriani Molel.
Kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa Emmanuel Thomas. Mimi ndi baba yake mzazi. Kwa kweli mtoto wangu alikuja ametoka kazini, akapitia kwenye kahawa kunywa kahawa. Alipoteremka hajaingia hapa nyumbani, akaenda dukani, sio kwanza anachofuata pale dukani. Sasa baadaye na mimi nilitoka. Nilipokuwa kwa mdogo wangu nikapigiwa simu, hebu njoo huko nyumbani maana babu nani Emmanuel amejeruhiwa. Ile nafika kijana wangu wa kwanza ambaye anaitwa Nicolaus Thomas kashampakia kijana kumpeleka hospitali. Lakini hakufika hospitali, mtoto alifia njiani. Basi mtoto wangu wa vijana wangu wengine wakawa wako hapo hapo wakakimbia. Kaambiwa bwana, wale vijana waliomuumiza Emmanuel wako pale. Ndio vijana wakaongezeka, ambao wakaenda kuwakamata wale vijana wakamleta mpaka wapi? Mpaka hapo. Kwa hiyo ndio wakaja wakapiga gari nani simu polisi, polisi ikaja kamchukua hao vijana. Kwa hiyo kwa kweli nina uchungu sana kwa mtoto wangu kuuawa. Maana mtoto wangu yule sio mwizi, hana ukorofi aina yote. Akiwa hajaenda mjini anakuwa na kiboseni chake hapa chini mtoni hapa hivi. Anashinda huko jioni, akichoka anarudi kuna bibi yake, yuko na TV yake. Kwa hiyo mtoto wangu sio mkorofi. Nasikitika sana mtoto wangu kuuawa. Inaniuma.
Hao vijana waliomuua wakimuona Emmanuel wanamuita nani?
Ni wale watoto wale ni wajukuu wa wajomba zetu. Kwa hiyo namuona wanamuona Emmanuel kama ni binamu, ni kitu wa binamu.
Maana yake mjomba wao.
Yaani baba yao ndio mjomba kwenye boma letu hii. Wale watoto kama binamu zetu.
Kwa maana yake ni upande wa wajomba.
Upande wa wajomba. Kwenye mahojiano pale polisi waliulizwa, wakaambiwa ni nyinyi ndio mmefanya tukio hivyo, akasema ni sisi ndio tumefanya. Kwa nini? Ni salamu tu. Akaambiwa salamu tu, labda kuna jambo lingine. Niliposikia, maana mimi sijapata fursa kwenda kule polisi.
Alikosa tu kuwapa salamu wale.
Ni kwa hapo kwa aliwapa watu wengine salamu, akawa wale wawili hawajawapa salamu. Labda anajua tabia zao kwamba hawapo kwenye tabia nzuri. Ni wale tu labda akilewa wanaweza wakamletea vurugu au kumtukana pia.
Akabidi ajiepushe kwa hilo. Inatakiwa kwa kimila, ni mtoto mdogo ndiye anatakiwa amsalimie mkubwa, ndio yule mkubwa naye aitikie arudishie salamu hiyo. Wao walikuwa wanataka wao ndio asalimiwe, na wakati wao ni wadogo. Wanakunywa tena sana, sio pombe tu, mpaka bangi, mirungi. Kwa hiyo hilo swala Kusaga lipo na limeshamiri kwa kweli, lipo hilo haya maswala. Mimi ushauri wangu naotoa, polisi wahakikishe kwamba wamefuata sheria. Maana mtoto wangu kuuawa pasi, angekuwa hata ameugua nikampeleka hospitali, sina la kulaumu, nitakusema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo ninachoshauri polisi wahakikishe kwamba wamefuata sheria bila kujali kwamba ni mtoto wa mjomba au ni nani. Emmanuel ana familia na ana watoto wawili, watoto wa kike wako Tanga.
Mimi kwa majina anaitwa Lesson Joseph Laiza, ni mwenyekiti mtaa wa Njaftian. Kwa kweli msiba huu nimepata habari asubuhi ya leo kwa sababu wiki nzima afya yangu ilikuwa sio nzuri. Lakini nimefuatilia msiba huu, waliosababisha ni wajomba kwa wajomba wamepigana, wamemuua mjomba wao. Nimefuatilia kisa sana, yani hata iniingii vizuri kwa sababu nasikia marehemu saa 4 kasoro ametoka nyumbani ameenda dukani. Alipofika dukani akawa amewasalimia wenzake. Kuna baadhi hawakuwasalimia, wale wakamwambia mbona sisi kutusalimia? Ikawa ndio fimbo ya kumtoa umauti mwenzao, kisa tu salamu. Sasa sijaelewa kama kuna kitu kingine au ni hiyo tu. Na vijana waliofanya hilo tukio tunafahamu ni vijana wa hapa hapa mtaani, ni familia moja sisi. Kwa sababu ni wajomba. Hatua zilizochukuliwa wale vijana mpaka sasa hivi wako ndani, jeshi la polisi wamewaweka ndani, uchunguzi unaendelea.
Na huyu marehemu tunaambia pia sio mgomvi. Sasa imekuwaje?
Marehemu kwa kweli sio mgomvi, ni mtu mpole. Huko nyuma alikuwa na ugomvi, alikuwa mgomvi mgomvi, lakini alifika mahali akabadilika. Alafu ni mtu mkubwa, anaiji kama miaka 37. Wale waliomjeruhi na kumuua kwanza ni wadogo. Kwa hiyo hata ile kuambia kuto kuwasalimia, wao ndio walitakiwa wamsalimie kwa sababu huyu ni mkubwa wao. Lakini sasa wamechukua hatua ambayo haifai kwa kweli. Mimi binafsi inaniumiza roho. Wamemtoa mtu mauti ambayo kitu kinaumiza kwa kweli. Hii damu watadaiwa. Kweli vijana wanavuta bangi, hata mirungi wanakula. Sasa hivi vijana wameharibikiwa kila mahali. Unajua sasa hivi hata dukani ukienda sigara haiuzwi. Vijana wanavuta bangi, sigara tena sasa hivi wavuti. Wameona bangi ndo inawapa nguvu ya kufanya mambo yao wanayotaka. Lakini mimi niwashauri tu vijana, hicho wanachokifanya sio, wanapotea. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa ajili ya kukosa nini? Maarifa. Vijana wamekosa maarifa. Lakini nifike mahali niseme sasa, wazazi na sisi tufike mahali tukae na watoto wetu tuseme na tuzungumze nao, kwa sababu kwa wanakokwenda wanapotea. Mwisho wa siku kama hili lililotokea, uone wamempoteza mtu. Ni kweli maduka sasa hivi wanauza pombe na kisheria hairuhusiwi. Haya mambo yanatakiwa yafuatiliwe na watendaji wa kata, kwa sababu unajua kazi ya mwenyekiti, kazi ya kwanza ni ulinzi na usalama. Mambo ya dukani huko, mambo ya leseni ni watu ambao wanatakiwa kuhusika, ni viongozi wa kata, sio wenye viti. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwezi ukaingilia tu mwenyekiti ukaenda kwenye duka la mtu ukamwambia kwa nini unauza pombe. Yule mtu ana leseni, huwezi jua leseni yake inamruhusu auze hiki au haiuzi. Lakini anayetakiwa kujua ni wale watu ambao wanahusika na mapato ambao ni viongozi kutoka kata.
Jina langu naitwa Ayubu Cornelio Molel, ni baba yake mkubwa na marehemu. Kwa masikitiko kwa kweli niliweza kupata habari hii mnamo saa 6 kasoro usiku. Tukafika hapa kujua kilichoendelea, tukakuta tayari wameshampeleka kijana mochwari. Tulivyouliza sababu ni nini, walidai ni salamu, na wahusika tunaoambiwa ni wajomba zetu. Yeah.
Wewe ni mwenyekiti wa boma. Licha ya kwamba kuna sheria za polisi zitachukuliwa, lakini kuna zile mila na desturi Kiarusha, damu imemwagika kwenye boma na waliomwaga damu ni watu wa damu moja. Hii inakaje?
Jambo hilo litakuwa mikononi mwa wazee wa ukoo. Kwanza tutawaangalia wanakuja vipi, ndipo vikao vya wazee wa ukoo itaendelea. Kwa kweli wito wangu kwa vijana, waache pombe, waache bangi, wawajibike, kwa sababu hili swala ni kutokuwajibika. Sababu wangewajibika mchana wangechoka, usiku wasingekuwa na kunywa. Na swala hili la kutembea na silaha usiku ni kwamba inabidi wahojiwe vizuri na serikali, kwa sababu tukio la kunywa sio la tukio la kwenda na kisu au panga. Na maana wahojiwe, wajulikane wanachokifanya, vile visu na mapanga walikuwa naye muda ule usiku kwa ajili ya kazi gani. Yeah.
Naitwa Richard Loserian Molel, Ni mkazi wa mtaa wa Onjavutian. Aliyeuawa ni mtoto wa kaka yangu, anaitwa Emmanuel Thomas. Alitoka mjini kwenye shughuli zake, akafika nyumbani. Kabla ya kuingia nyumbani, kuna duka liko pembeni hapa, akakuta vijana wamekaa wako kama watatu, akamsalimia mmoja. Alikuwa amekaa hapo alipokaa, alafu mwingine akasimama hapa. Sasa akamsalimia yule mmoja alikuwa amesimama hapa. Wale walikuwa wamekaa hapa, akamwambia kwa nini mnamsalimia na sisi hautupi tano? Ndio ilivyoanza. Wakamvuta kwenye mgomba ule pale, alipomvuta wakaanza parangano pale. Yule mpangaji wao akaamua. Baada ya kuamua, yeye akakimbia nyumbani kuita ndugu. Kwenye kuita ndugu, wanakuja wameshamchoma kisu. Baada ya kumchoma kisu, huyu ndugu yetu akaanguka chini. Kaka yake mkubwa akaja akamnyanyua na kumpeleka hospitali. Na vijana wale wananchi walitokea wakawekwa chini ya ulinzi. Gari la polisi likaja likawachukua wakapelekwa kituoni. Sababu ya msingi yani haionekani sababu ya msingi, kwa sababu walivyokuja wakasalimiana na yule ambaye ni mpangaji wao. Sasa wale vijana walivyokuwa wako pembeni, akamwambia kwa nini sisi hautupi tano? Jamaa akamwambia nawapa tano, nyewe si wadogo sana kwangu, nitakuwa mniambia hata shikamoo brother. Ndio maneno yakaanzia pale. Wamvuta wakaanza pigana shikana, jamaa akawazidi nguvu. Kumbe wana kisu. Walipotoa kisu akamchoma cha hapa cha kwanza. Akachoma cha hapa. Jamaa akataka kujisaidia kukimbia kwa baba yangu mdogo pale kuingia ndani. Wakamwahi pale tena ndo wakaendelea kumchoma visu. Baada ya hapo yule kijana alikuwa anaamua akakimbia ndani kuwaita ndugu. Ndugu walivyotoka ndo wanakuja kuangalia jamaa ameshakufa. Wakabidi sasa waanze kukimbizana na wale vijana kuwakamata. Wakawakamata wakawarudisha pale, wakawekwa chini ya ulinzi, wananchi wakatokea.
Tukio kama hili ambalo walichomfanyia sio haki, kwa sababu ujue mtu akishakuwa mstaarabu, salamu sio lazima. Naweza nikawapa tu oya, vipi kwema, au nikapita zangu na mambo yangu, maisha yakaendelea. Sasa jinsi madogo alivyoleta ni imekuwa kama dharau. Sasa kuja kumchoka kumnani kumuua mtu, maana yake amemuua bomani kwao, maana yake kwao ni hapo, alafu na yeye yani hapa ni mtaani, alafu na watoto wenyewe nao ni watoto wa mtaani. Yani kwa kusema kweli, kitu kilichokuwepo sio kizuri walichokifanya.
Yaani tatizo ni salamu tu.
Salamu kisa kwa sababu eti hujanipa tano, mbona umewapa tano hawa? Lakini inavyoonekana hiki kitu hawa walikuwa na kitu chao rohoni kuhusu Jomba. Lakini Jomba alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mstaarabu. Ukipita hapa nini, wewe vipi kaka? Sasa mpaka kufikia kumpa hukumu hiyo ni hukumu ngumu sana, na sheria inatakiwa isimame. Sehemu mimi niliona wamemkata hapa kichwani ndo nani kubwa na hii hiki cha chembe. Naona hiki cha chembe ndo kilichokuwa kimesababisha, na nyingine walimtoboa huku, lakini kile cha chembe ndo kilichomtoa roho yake.
Ni kama ni ushamba. Maana kwa ujana wa leo jinsi tunavyoishi, kijana anayejitambua na kujielewa, sasa hivi atakuwa tafute shughuli ushughulike. Sawa bana, sio utembee na visu. Kwa mfano sasa hili tukio kama la jana la kumzuru yule brother ni ushamba. Unajua ni kwa sababu gani? Huwezi niambia eti nikukunyima salamu yangu ndio wewe tokee tu niulize mimi maswali. Sasa leo hii kama ni salamu tu mamtoa uhai wa mtu, je, kama ingekuwa ni mwenye nyumba anakufukuza kwenye nyumba yake ingekuwaje? Si ndio bana? Kwa hiyo yani inachotupelekea vijana wa Arusha wengi tunapotea ni ushamba bado tunao ule wa kizamani, kwamba nikitembea na kisu na kuwa hivi najiamini. Unajua pia ukishakuwa na silaha, unajua ugomvi kidogo tayari unajiaminisha kwamba ninazana, si ndio hivyo? Kwa hiyo yani kilichotokea jana tuseme sijui wale vijana walijiresi au sijui ilikuwaje. Sawa bana. Maana zinaambia eti sasa hivi unyime mimi salamu alafu eti nikuzuru. Kivipi? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo bana, mimi kwa ushauri wangu kama vijana, si tutafute kazi. Unajua ukishakuwa busy na mambo yako, vitu kama hivyo huwezi kutana navyo. Sawa bana. Maana yule brother akatoka kwenye mambo yake, kwa hiyo ni hapo anaenda kasalimia familia yake, akutana na hiyo changamoto. Kamsalimia huyu kwa sababu ni rika lake. Wale machali angetakuwa msalimie yeye, sio yeye asalimie, si ndio? Kwa hiyo katika kupishana kauli ndio ile sasa kamparangania yule brother.
Yaani wale machali yani na wanapenda ile ujomba fulani, yani kama vile tukija sehemu hata kama ni brother, wewe na brother wako tunaweka pembeni. Ndio kitu jana alikuwa amemletea brother, anataka amsalimie brother, afu brother hataki sasa kuwasalimia wale wadogo sababu ni wadogo zake. Wale machali ndio wakawa wamekasirika, kaona kama vile brother style gani wakawa wamemchangia wawili. Asi brother. Yani walitumia ile nguvu wao tu kumzuri. So mbona hadi mgomba hadi pale wameung'oa kabisa. Na walimchangia wawili kabisa. Ndo akamzuru brother kama harakati za kukimbizwa hospitali ndo akafia njiani. Yani vijana sasa hivi hawajakaza. Yani wanapenda ikaeka sana brother. Kwa sasa hivi ni asilimia kubwa ya vijana ni wanapenda ile kutafuta jina, ni kuonekana ni brother, ni jomba. Yani kama ukiangalia kama jana brother mpaka ile kulitana nao kupigana nao ni walikuwa wamemtamani tu brother. Kwa sababu wale machali wenyewe ni wadogo hata sio rika na ule brother. Sasa iweje atake kumpata tano brother akataa alafu mzuri. Yani kama vile wale machali wanataka walingane na nani? Na wakubwa. Yani sasa hivi ile maadili imepotea. Yani zamani kijana anaweza kukutana na mtu mzima akamsalimia, lakini sasa hivi kijana akikutana na yeye anataka ndo msalimie kijana. Sasa hivi maisha hivyo si changamoto brother.
Sina la kuongea brother. Maana brother yangu amemtamani na wamemuua yani. Ndio kama hivyo mimi, yani mimi sina hata la kuongea brother, kwa heshima. Kama nilivyokuambia. Mimi sina la zaidi za kuongea. Ni salamu kama nilivyokuja nilivyoambiwa mimi dakika ya mwisho nilivyopigiwa simu nilivyofika hapa ni mambo ya salamu. Ndio wamemtamani brother. Yani maana ni ujomba anatafuta, si ni ujomba. Ndio kama hivyo amemuua brother. Brother amekufa.
Una ushauri gani kwa vijana? Kwa sababu siku hizi vijana wanatembea sana na visu.
Hamna. Sasa brother nikwambie kitu sasa, ukiniambia biashara ushauri, mimi yenyewe na machungu hapa, mimi ni brother yangu mimi eti. Mimi ni brother yangu nilivyokuwa hapa, yaani nilivyokaa hapa mimi ni brother yangu. Mimi ukiniambia biashara wa nani? Huyu ni brother yangu. Kwa hiyo mimi na machungu, mimi na brother yangu kina Brother yangu anaga ugomvi na ina mtu aina wote hata siku moja, hata akiliwaga hata siku moja.
Sio mgomvi, sio nini.
Anaga yani anaga hata siku moja. Wamemtamani tu anapo akamuani. Hivyo tu.
Pole sana.
Hamna kweli. Ni brother yangu mimi yenyewe yani. Simu yake bora ningetelekeza, yani ni bora ningefika yani. Asingeuliwa, isingetokea kitu kama hii.
Wewe ulikuwa mbali kidogo.
Nilikuwa niko mbali na amenipigia simu kumbe ananiaga. Mkoto watu wamekuja wakamuona, yani sema hamna kweli.
Kwa hiyo simu haukuisikia?
Niliongea naye kabisa. Nikamwambia nilikuwa niko Fresh Corner. Nilikuwa Fresh Corner nimebeba abiria nimefika hapa kapi hapo nani ngalimtetea hapo nipigia simu akaniambia nikamwambia niko wapi? Ngalimtetea akaniambia niko hapa maduka. Nikamwambia madukani nikifika hapo nitakutafuta. Nimefika nani hapo manani hapo Kisimani nikamaliza abiria. Nikarudi juu. Rudi juu nifika nje ya shule kuna mtu kama amesimama nikawa niongea naye pale ndio kamanda wangu amekuja hapa akaniambia simu 1 2 3 moja imetokea hapa kwenu. Nakuja kumkuta brother ameshapigwa kisu ameshanyooka. Ndio hivyo sasa, ndio kama itakuwa ndo alikuwa ananiaga na.
Ulikuja jana?
Sikuja mimi jana.
Ukuja usiku. Mimi unaona mguu wangu naye alivunjikaga. Na Nimetokea mimi nimekurupuliwa, nimevua, nimelala.
Yaani tukio jana limekuwaje?
Nikawa una mtu kafa huku barabarani. Kuja kumbe ni mdogo wangu. Mtoto wa babangu mdogo. Si ndio? Kufika hapa polisi nikaja na mkwaju. Si ndio? Nikaambia kuna zawadi ameniletea. Sasa hiyo zawadi mimi sijaiona. Nimeiona hapa, kwao ni pale na kwangu ni pale. Sasa nikamwambia zawadi gani? Zawadi naambia kuanzia kule juu, anasema kuna zawadi ananiletea. Lakini ni watoto wadogo, hizi pombe na kuna pombe na bangi. Si ndio? Yaani jana mimi nimejitoa ufahamu wenyewe kuanzia jana.
Nimepigiwa simu sasa hivi ndo nikaambiwa kwamba kuna mtu aliuawa hapa kwa Dani. Hata sielewi kwa sababu ni kweli niseme kwambia vijana sasa hivi wanapenda ubabe. Yaani ni mdogo lakini anataka kuwa mbabe, yani mtaani, yani akipita yani wewe usogee. Yani kama hata ni mtu mzima usogee umpishe yeye, yani apite. Wanapenda ubabe. Alafu hii kutembea na mazana hii. Hapa mtaani kwetu ni yani ni kama vile ndo story yao yani. Hawezi kutembea bila kitu.
Ili kwamba hata akikwambia kitu yani ukimbishia anachomoa. Huko ni kawaida bro, hiyo ni kawaida kabisa. Yaani hata hawaoni kama ni kitu cha yani cha nini. Yaani wanapenda kutembea nayo, yani wanatembea nayo kabisa ni hadharani. Yaani mtu anatembea na visu viwili mpaka vitatu, mtu mmoja anao visu mpaka vitatu. Waache tu, waache ushamba. Yaani ni mdogo wangu, yani roho imeniuma kinyama yani. Alafu mimi hapa ndo napendaga kukaa kinyama. Yaani hapa mimi kijiwe changu. Ila tu jana sikuwepo, ningekuwa job. Hapana, isingetokea. Kweli ningekuwepo isingetokea iliyotokea kwa sababu ni ndugu yangu wa damu. Yaani mtoto wa babangu mdogo kabisa. Haiwezi isingetokea kwa sababu wale pia waliomuua ni ndugu na wanamjua kabisa ni ndugu yao. Sio kwamba waliomuua ni mtu wa mbali wala ni waliomuua ni wa damu kabisa na wanamjua kabisa ni brother na wanajua kabisa. Kwa hiyo mtu wewe ndio utakuwa msalimie brother yako, sio brother akusalimie wewe. Kwa hiyo sasa yeye kama alikuwa ameona kama hajasalimiwa wangemwacha tu mtu apite na mambo yake. Kwanza salamu ni nini ase? Nikiamua kusalimia na kusalimia, nikiamua sikusalimii sikusalimii. Hivyo tu.
Wetu hizi pombe za kupima zimezidi, vijana wanakunywa masaa yote, bangi zinavutwa mtaani, mnapishana na kijana anavuta bangi kabisa bila hofu, bila kuogopa kitu chochote. Yaani bangi, mwenyekiti asimamie sana hili swala. Bangi zinauzwa sana, wa vijana wanavuta bangi nani muda wote. Pombe hizi maduka yanauza pombe masaa yote. Kwa hiyo mwenyekiti tu tunaomba asimamie hili jambo. Inawezekana pia sio akili yao, kwa sababu vijana wanavuta bangi masaa yote. Mnapishana na kijana anavuta bangi kama sigara, haogopi wala nini. Kwa hiyo viongozi waingilie kati. Humo humo mtaani.